Ya kulinda nchi ni ya kwao. Zamana ya kulinda nchi ni ya kwao. Sasa hivi mtu anaamini hivi, akishakuwa mgombea wa CCM lazima atakuwa kiongozi. Hatari yake ni nini? Hatari yake ni nini? Hatari yake ni hii. Hatari yake ni hii ya kwamba ukishakuwa na uhakika huo itahamia CCM, na imehamia CCM. Tumefuatilia chaguzi zao za kura ya maoni, unaona wanakimbia na sanduku la kura. Nimeambiwa daraja mbili watu wamekimbia na sanduku la kura, watu wamekimbia wanatukanana, mnaona kwenye mitandao. Lakini waambia wana CCM, mnawapewa shilingi 10,000 10,000, 5,000 kushiriki hizi dhambi. Hamuibi uchaguzi kwa niaba ya ujenzi wa nchi, mnaiba uchaguzi kwa niaba ya wauni ambao wao na watoto wao wanakusanya pesa wao na ndugu zao. Niwaambia wana CCM wote mnaoshiriki dhambi hii, nchi inapokuwa na utawala mbovu, bei ya bidhaa ikapanda, haipandi kwa mwanachadema ama mwanakafu ama mwana ACT. Patriotism ya kulinda nchi na ustawi wa nchi inapaswa kuwa ya wana CCM wote wenye akili timamu. CCM kama una akili timamu, na nimwambie Nchimbi, huwezi kuruhusu mfumo wa uchaguzi ukachezewa, kwa sababu mfumo wa uchaguzi ukichezewa una attract simo na fujo, na fujo ikitokea, fujo haichagui chama cha siasa, haichagui dini. Kwa CCM mwenye akili atazuia upuuzi. Unakuwaje wewe una akili unajiita chama tawala alafu unashiriki process ya kuharibu na kuhujumu uchaguzi? Uzalendo wako uko wapi? Niwaambie polisi na ndio sababu nini kinatokea sasa? Kinachotokea ni kwamba polisi wanaona mambo, usalama wa taifa wanaona mambo, wakurugenzi, mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi anashiriki process ya udanganyifu, anashiriki na mtendaji. Mtendaji akija kula hela ya kisima ama hela ya barabara, huwezi kumuita mwizi kwa sababu utawala unaotaka kumkaripia huko madarakani kwa wizi wa kura, wanaharibu nchi. Sijui kama umeelewa. Yaani unajua ukiwa unakaribia kuoa ukaamua kupita mpango wa kando, alafu mara huko kwenye corridor za guest house ukamkuta mchumba wako yuko kwenye corridor za guest house, ile kesi unamalizia kwenye corridor. Mbegu inayojengwa ni nini? Mbegu inayojengwa ni hii kwamba hawa wasimamizi wa uchaguzi wote, vyombo vya ulinzi na usalama vyote vinaona, vinajua serikali iliyoko madarakani sio serikali halali, imewekwa kwa wizi, imewekwa kwa ubadhirifu wa kura. Arusha iwe kama Paris, wanatakiwa wabuni Kilimanjaro iwe kama Lisboa, wanatakiwa wabuni Dar es Salaam iwe kama Dubai. Hawa watu hawawezi, kwa sababu nguvu yao ya kufikiri imeshauawa, kwa sababu uongozi ulioko madarakani. Na ndio sababu za polisi naye akimkuta mfanyabiashara wa madini kama ambavyo tumesoma huko nyuma, akakutwa na pesa, polisi akaenda akachukua ile pesa akamfanyizia yule mfanyabiashara. Sisi tunalaumu, lakini kimsingi ni kwamba huyu anayetoa tamko sasa, wakati huo sasa ni waziri wa mambo ya ndani, anasema nyie polisi ni waharibifu, ni wezi. Huyu polisi anasema kirohoroho, wewe mwenyewe hao mamlaka yako, sisi tumekusaidia kuwepo, usingeshinda. Kama Pima alivyosema kwenye kikao hapa. John Pima alisema kwenye kikao hapa. Mimi niliwaambia hakuna kikao kinaweza kaendelea mkoa huu. Hakuna kikao kinaweza kikaendelea mkoa huu. Hakuna. Yaani kwenye level iliyofikia sasa hivi mimi ya ufahamu na ufahamu wa kiroho, niseme neno kiroho ili mseme mmoja mmoja. Kikao kinaweza kufanyikia chumbani kwa Makonda na mkurugenzi, alafu mimi nikajua kesho. Hiyo nilisema hapa. Mnasema mimi sikipendi chama. Ningekuwa sikipendi chama mngeshinda.
Amekaa. Baadaye wakafunguliwa watu wengine kesi hapa, wakanifuata mimi nyumbani kwangu, wakanifuata mimi nyumbani kwangu. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, tunataka kufungwa. Niliyeshangaa sana, waliletwa na mmoja wa rafiki yangu, niwasaidie nini? Sasa kuna kesi iko TAKUKURU, kuna kesi iko TAKUKURU. Mongi kuambia jambo hili, na Mongella ndo alisaidia ile kesi kuondoka, na Mongella ndo alisaidia ile kesi kuondoka pale. Sisi tulitoa hela ya mawakala vyama vya upinzani, hiyo hela sasa hivi tunaambiwa tuirudishe, tumefunguliwa kesi. Wewe mheshimiwa ukitishia Twitter watatuachilia. Nikasema sasa hapa nafanya natishia Twitter ama waende nyavu tu hao. Nilipata wakati mgumu kweli. Nikasema no, nafikiria mmekuja kuconfess, mmekuja kutafuta uhuru wenu. Ndio swali hilo. Nikamwambia nafikiria. Baadaye niliona ile kesi kama imeondolewa. Lakini fahamu kuna mtu alipigiwa simu, Mongella alipigiwa simu, nani alipigiwa simu, wakaambiwa jambo lilivyo, na kuna baadhi ya watu sina kwenye mahakama wakapigiwa na ofisi walipigiwa simu. Na nyie watumishi wa umma, nyie mnaopewa shilingi 20,000, 50,000, 100,000 kufanya uhalifu, mnafanya kumkomoa nani? Eti mnasemaga sisi tunaonea huruma akina Lema. Na wewe unaonea huruma mimi? Mimi nakuonea huruma wewe. Mimi nakuonea huruma wewe. Hatufanyi kazi hii nije niwe mbunge hapa. Tunafanya kazi hii kwa sababu nchi hii inahitaji mabadiliko. Usinionee huruma mimi, onea huruma kizazi chako kwamba unaharibu misingi ya nchi leo. Sasa hao watu wote wanaona hao. Polisi wanaona, wanaangalia kwenye mitandao, usalama wa taifa wanaona. Walimu ndio wanafanya hizo kazi na maafisa elimu na mkurugenzi. Sasa baada ya uchaguzi, serikali ya mitaa yote ambayo ndio inaunda ODC, yote ambayo ndio inaunda ODC, yaani local ODC kule chini government ni serikali za mitaa. Yaani diwani anapokuja halmashauri anakuja na mawazo ya vikao vya ODC. Wale wanakutana, wanaibua changamoto mbalimbali, wanamweza diwani, zinaandikwa, mtendaji analeta halmashauri, alafu diwani anakuja kujenga hoja kwenye halmashauri. Hao wenye viti wote wa vitongoji, serikali mtaa na vijiji nchini, hao waliambiwa hivi kwenye vikao vyao vya ndani ya CCM, leteni majina hata ya marehemu, leteni majina hata ya watoto, leteni majina hata watu waliokufa. Sasa hao wakishaingia madarakani sasa wanatakiwa wasimamie shughuli za maendeleo. Inakuja dili, unakuja mradi wa milioni 200 300, wanakubaliana ile milioni 200 300 tu compromise choo cha watoto kilikuwa kitumia milioni 50, tujenge kwa milioni 15, milioni 35 tugawane. Dhamira ya uovu inakuwa imekufa kwa sababu wameingia madarakani kwa uovu. Kwa hiyo uovu unakuwa ni culture ya nchi, na uovu ukishakuwa ni culture ya nchi, you don't have the country. Una nchi. Una nchi. Uovu ukishakuwa ni culture ya nchi, una nchi. Una nchi. Una nchi kabisa. Uovu ukishakuwa ni culture ya nchi. Sasa nchi na hatari yake nini? Hatari yake ni kwamba kwa sababu jamii yote inakuwa na hiyo inakuwa na hizo sentiments, hisia za uovu. Na jamii hiyo ni aibu. Chadema yamkini ama CUF siku moja wanaingia madarakani, kwa sababu Chadema watu wake wametoka miongoni mwa hii jamii. Mnaweza msitarajie mabadiliko makubwa kwa sababu culture imeshaharibika. Wizi sio dhambi, uhalifu sio dhambi, kuonea sio dhambi, kuua sio dhambi, kuiba sio dhambi. Na ukishaua culture ya nchi katika wema, umeua taifa. Umeua taifa. Kwa sababu nchi haijengwi na rasilimali, nchi inajengwa na attitude. Ndio maana ukiangalia kama Kongo, Tanzania, kuna rasilimali nyingi za kutosha, lakini kwa nini maskini?